Yametimia GSM kujenga uwanja Yanga. Baada ya kelele nyingi za mashabiki wa Yanga wakitaka kujengewa uwanja wao, ambapo tumeshuhudia kuna klabu ambazo zimeanza tu hivi karibuni, hususan klabu ya Azam FC ambayo si kongwe sana kulinganisha na Yanga. Yanga ni klabu kongwe, lakini mpaka sasa bado haina uwanja wake ambao ni rasmi kabisa. Sasa baada ya kelele zote hizo, GSM wamesema kwamba wanajenga uwanja Yanga. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Yanga imeandika hivi na nukuu hapa: Leo Februari 11, 2024, klabu yetu kongwe na yenye mafanikio zaidi nchini Tanzania, Young Africans Sports, imefikisha miaka 89 tangu kuanzishwa kwake. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi walionitangulia, wazee, wanachama, mashabiki pamoja na wapenzi walioshiriki kwenye safari ndefu ya kuijenga klabu yetu iliyoshiriki kwenye matukio mengi ya kitaifa ikiwemo kutafuta uhuru wa nchi yetu na kuijenga tasnia ya michezo, hali inayofanya kwa sasa Young Africans kuwa tunu na sio Tanzania bali Afrika kwa jumla. Aidha, nichukue fursa hii kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki na wanafamilia wote wa Young Africans kwa kumpoteza aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu yetu Mzee Imani Madege aliyefariki siku ya jana. Wakati huo huo, naungana na Watanzania wote kwenye maombolezo ya msiba wa kitaifa wa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amen. Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu wa uongozi wangu kama rais wa klabu hii, kwa kushirikiana na kamati yangu tendaji, tumeweza kuwa na maendeleo makubwa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kiutawala, kimichezo na kimiundombinu. Leo tukiwa kwenye sherehe za miaka 89 za kuzaliwa kwa klabu yetu, nina habari njema ya kuwaeleza kwamba wanachama na mashabiki wa klabu yetu ya Africans Sports Club, baada ya mazungumzo ya muda mrefu na mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM, nipende kuwataarifu wanachama na mashabiki wa klabu yetu kuwa leo GSM imedhamiria kwa dhati kushiriki kwenye kufanikisha ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Young Africans Sports Club katika eneo la makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kumshukuru sana GSM kwa dhamira hiyo inayokwenda kutimiza ndoto ya uongozi wangu, kamati ya utendaji na wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa kuwa na uwanja wetu. Kwa niaba ya uongozi, wanachama na mashabiki wa Young Africans, nipende kumwahidi GSM kuwa tutampa ushirikiano wote atakaohitaji kuhakikisha tunafanikisha ujenzi wa uwanja wetu. Mungu ibariki Young Africans Sports Club, Mungu ibariki Tanzania. Daima mbele, nyuma mwiko. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na Rais wa Young Africans Sports Club, Engineer Hersi Said. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na ili wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote mara tu zinapotoka.